Papa Jimmy unanichukua nikiokota.
Wewe unaonekana tu nini takauka.
Hapa mi sipendi vile mashini inaosha manguo. Sasa nikaambia Baba Jimmy atafute hii. Akaunda hii. Leo weather ni mzuri.
Kuchukua vizuri.
Hata unajua mimi nilikuwa nasikia joto.
Sasa hapa ndio kwa compound sasa.
Siku hizi nimekuwako mchafu si kama kitambo.
Na penye ingefaa tujenge ati kwa hii shamba hapa ndani hapa juu.
Kisha kuwa mama, wacha niambie watu.
Mama Jimmy, sasa leo ati tunachukua video juu ya nini?
Watu walitaka kuona video nikiclean compound. So acha tuonyeshe compound yetu vile tuna clean. Unajua saa zingine unapata umbwa ikitoroka na mabox, karatasi inakatakata vipande ikitupa.
Kwanza.
Sasa saa zingine inabidi unajua sasa hivi vitu karatasi sio mzuri kuacha kwa. Sasa huwa nafanya hivyo saa zingine mvua ama winter ama baridi ikiwa mingi sana nafanya kama mara moja kwa wiki hivyo kila wakati. Kama ni mbaya saa zingine kwa hata karibu wiki mbili ama moja na kitu. Kama saa hii sasa saa hii ni kuziokota okota, kutoa toa kae vizuri,
Unajua umbwa hizo zinapenda kurarua vitu.
kucheza vitu. Sasa unajaribu kutoa toa ndio uchafu isibaki.
Zinararuanga.
Alafu watoto nao wao wanacheza cheza na magari zao, toys, mabaiskeli. Sasa naye nasanya narudisha mahali ilikuwa. Sasa saa hii wacha tuclean na nyinyi mkiona. Na mi homa iko inanishika.
Homa inakushika. Pole sana.
Sasa hii nitaokota okota.
Sasa umbwa yetu kadogo Breeze ndio huyu. Kaumbwa ka cutie. Acha niwaonyeshe Breeze. Okay, girl Breeze. Huyu ndio mpya kwa zingine huyu, ama utasema sijui ni mgeni ama nini. Mama Jimmy, utasema ni umbwa mpya ama umbwa mgeni?
Mbwa mpya.
Umbwa mpya.
Mbwa mgeni. Hapa ndio Priska.
Basi ni ukweli, utasema nini?
Mbwa mgeni.
Mgeni.
Mbwa mpya. Sasa naokota okota tu angalau saa hii unajua matope imekuwa hapa vile ilikuwa snow hapa yote.
Hapa inakaa mbaya. Hapa mvua ikinyesha matope inakuanga, alafu umbwa naye inakanyaga kanyaga venye snow imekuwa, alafu tena baridi. Si unajua hapa shida ni baridi, jua ndio iko lakini baridi inakuanga tu kali bado.
Lakini leo weather si mbaya, weather ni mzuri.
Leo si mbaya.
Sasa
But siku zingine si wakati wa snow si mvua ime nini? Si jua imewakanga tu.
Sasa najaribu kuangalia wakati weather ni mzuri na natoa toa hizi uchafu
Lakini baridi kali. Sasa hiyo venye mvua inakuwa, venye snow inakuwa na jua inawaka ndio, lakini baridi ni kali.
kwetu penye. Kwanza saa hii na misi inakaanga, siku hizi inakaanga chafu sana juu mvua, weather ni mbaya hapa.
Sasa haikauki vizuri.
Saa hii hata mimi sitoki nje sana.
Saa hii sana tunakaanga tu kwa nyumba.
Kama natoka tu labda.
Tena ni kama watu wanaboekanga hatutoki nje, si ndio? Watu kwa mavideo.
Yeah, watu wanataka zenye tunatoka nje nini. Kama saa hii tuna clean.
Hapa inakaa vibaya tu venye haijakauka.
Na okota okota
Na tu maji simama, matope mingi.
kwetu.
Hii ni mambo tu ya winter. Hapa ati inakuanga matope mbaya. Lakini wakati baadaye itakauka, lazima kufika wakati wa spring nini itakauka.
Yeah, inakaa vibaya. Unajua nilikuja hapa mi sipendi vile mashini inaosha manguo. Sasa nikaambia Baba Jimmy atafute hii. Akaunda hii.
Nikakundi yako, si ndio?
Sasa saa hii time mwingine wa nguo ya watoto kama ma t-shirt ya light ile nyeupe, mimi napenda kuosha tu yangu isikae chafu, iende kwa mashini iharibike.
Chu mashine ai nini? Haioshi vizuri, si ndio?
Juu napenda kuweka watoto wang'are, sasa sitaki nguo zao ziharibike.
Mashine haioshi manguo vizuri.
Haioshi vizuri.
Mama Jimmy, sasa wapi?
Ni hapa. Hapa niko kando ya nyumba naokota hizi. Hii yote ni umbwa.
Na hii sasa itakuwa ni umbwa ndio imeleta ama?
Niko kando ya nyumba naokota hizi. Hii ni umbwa tu ilileta bado.
Kwanza hii umbwa hii jaira hii kubwa yako.
Hii ndio sasa hata heri hizi zingine.
Hii umbwa ni kama ni mchokozi sana.
Hii ndio mbaya.
Mpaka anakula kola ya Breeze. Unaona hii? Hii ilikuwa mrefu na huyu ni kama akakula hii ikatoka. Kuna kola nyingine na haya alikata.
Sasa hii fence saa hii hao walikuwa wanafanya garden hapa mambo na kupanda vitu.
Wewe, usiniume mkono.
Saa hii nafikiri hawatapanda.
Tukitaka kujenga, tafaa tujenge mahali fulani huku nyuma.
Mahali fulani hapo. Na tutakuwa compound kubwa huku.
Itakuwa kubwa.
Tena walituwekea mahali pazuri.
Itakuwa mzuri, utafurahia. Ama tuende tuonyeshe watu mahali penye nafaa tujenge.
Wacha tuokote hapa. Sasa unaona hii garden inaenda mpaka huku na labda wakitoa sasa itakuwa compound ni kubwa kama watatoa yote.
Malize kwanza. Itakuwa compound kubwa.
Hii ni mzuri. Sasa ona tu hapa, kama hapa ndio sasa ni mbaya.
Lakini hizi vijiti tunaacha zingine kwa sababu umbwa bado itataka kutafuna.
Vijiti. Enda iwaachie vijiti peke yake. Hii umbwa, hii umbwa, hii umbwa hii.
Makaratasi ndio mbaya. Hii umbwa Jaira hii ni kama anapenda kurarua vitu sana.
Ona, hii ni kitu ya kuokota vitu. Ya kuokota nini? Sasa hiyo kitu shida imeiuma, imeharibu tena.
Umbwa inakuanga na tabia mbaya. Jaira.
Papa Jimmy unanichukua nikiokota.
Wewe unaonekana tu.
Sawa. Leo weather ni mzuri.
Kuchukua vizuri.
Hata unajua mimi niko nasikia joto.
Kweli. Sasa hapa ndio kwa compound sasa. Na watoto wanacheza, umbwa zinacheza. Kwa hivyo
Tena ni mingi this time ni mingi, unajua sijatoa muda jumbwa. Jumbwa ilikuwa snow, ilikuwa weather ilikuwa mbaya. Na weather ikiwa mbaya.
tumekaa juu sasa unajua baridi. Baridi nimekuwa kali.
Weather imekuwa mbaya. Sasa.
Lakini karibu umemaliza tu kidogo. Mama Jimmy anapenda usafi, si ndio Mama Jimmy? Anapenda compound ing'are.
Lakini sahi siku hizi nimekuwako mchafu, si kama kitambo.
Siku hizi umekuwa mchafu.
Sikudanganya. Siku hizi vitu yangu inakaa tu chafu chafu.
Kweli. Na kuoga, hata uogi kama kitambo.
Sikudanganya siku hizi.
Umekuwa mchafu.
Kuoga unaoga.
Kweli?
Utakosa aje kuoga?
Si umesema umekuwa mchafu.
Mambo tu na usafi, usafi si sana kama kitambo. Mimi kwetu wanajua tu mimi nilikuwa msafi clean, ungepata kila kitu hata nikioleka.
Po. Wanapenda usafi.
Nikioleka na kupanga vitu yangu ikae vizuri. Siku hizi we sijui kwa sababu watoto nini, sasa vitu inakuwa kisha kuwa mama. Wacha niambie watu. Sasa unajua ukiwa una mtoto una ni wakati umeoleka, kila kitu yako itakaa safi. Juu mko wawili tu, vyombo kila kitu ni rahisi, lakini wacha sasa, wacha uzae. Si unaona kama hizi.
Hii sijui umbwa iliokota mattress ama hii ni makushion tu.
Hii ni kusho nafikiri za kutumanisha vitu package.
Na mkosaji mwenyewe ni kama anakujia vitu zake ama nini.
Huyu ndiye anakatanga vitu sana.
Lakini uzuri wanatuletea pesa ama hao bado, lakini nafaa watuletee pesa.
Lakini sasa uzuri ni faida, huwezi
Sasa vinasumbuako, vinakurugia, vinakuchafua.
sikia mbaya sana. Sasa vijiti nafikiri nimeokota nimemaliza. Unaweza onyesha vile inaiko huko kiasi.
Hii imeisha.
Nini?
Sasa compound inakaa mzuri. Na hapa kuko sawa.
Safi na huku nyuma. Huko nyuma ni viketi, vijiti. Halafu sasa ni hii.
Iko sawa.
Hii sasa ni ya watoto wanakuja kucheza cheza huku.
Na hii sitabaki tu hapa ama ungeacha tu hapa. Hii vitu ya watoto kucheza.
Iwabaki tu. Inakaa mesi sana Isaya, huwa anatoa tu.
Juu wakitaka kucheza watarudi hapa juu huko juu iko matope. Ungeacha tu hapa wacheze wakitaka. Hao wanajua wanapenda wakuja wacheze na hii quad yao, wacheze na nini ka baiskeli.
Ona tu. Nyasi imeanza kumea vizuri. Sasa hii weather ikikuwa mzuri, napenda vile nilikuwa nakaa hapa hii miti nikikuja.
Inakaa poa.
Alafu ilikuanga na matawi. Sasa unakuja unakaa hapa chini na viketi, ilikuwa mzuri.
Ilikuwa smart.
Sasa hii unakaa tu kwa nyumba. Baridi hutaki kutoka.
Mama Jimmy.
Sasa hii
So twende kwa nyumba sasa.
sisi sasa tumemaliza, ndio hii uchafu. Uchafu niko naenda kuwaonyesha penye naweka ndani. Alafu sasa Monday kesho. Tena napenda kuokota kama Saturday ama Friday. Nikiweka Jumanday huwa anatoa uchafu inaenda Monday jioni kwa njia huko iko. Alafu Monday, Tuesday asubuhi mapema kuna gari inakuja kuchukua.
Sawa sawa.
Sasa saa hii nitaweka hapa. Nitaitoa kwa hii. Na hii garbage inakaanga kwa room ya nini? Hii ni ya room ya dogi. Sasa hapo ndio penye sisi
Ni room ile sasa ya umbwa penye zinakaa na pa storage, yani tunaweka vitu ndani.
ma storage.
Hapo penye niko hapo. Halafu haka Baba Jimmy aliweka hapa, kuna umbwa tuwekangi ndani. Huwa inakaa kaa hapa ndani.
Usiku inakaa ndani, lakini mchana inakaanga nje.
Usiku inakaa ndani, mchana inakaa nje hapo.
Inawekwa hivi alafu tunaweka ati wanachukuanga uchafu siku gani? Jumanne, si ndio?
Wanachukuanga Jumanne mapema.
Hivyo hivyo. So Mama Jimmy, tulisahau, si ndio?
Tulisahau kuambia watu.
Tulisahau kuwaonyesha penye ati nafaa tujenge, si ndio? Sasa wacha niweke hii kitu kwa hivi. So compound yetu ni hivi, na penye ingefaa tujenge ati kwa hii shamba hapa ndani hapa juu. Mama Jimmy, hapa itaonekana vizuri.
Sasa unaona tu hapo ni kwa barabara.
Sijui kama itaonekana.
Sijui kama inaonekana mzuri.
Lakini hapa lazima tu inafaa ionekane.
Lakini ona tu hii compound kweli.
So area ya huko, lakini compound ni kubwa tu.
Mimi napenda penye wa.
Mzuri.
Mimi napenda hii place yenye babako alitupea ni mzuri.
Mzuri. Hiyo ni mzuri. Mungu ni mwema. So Mungu akipenda mtu ombe tu njia zifunguke juu unajua kujenga hapa Amerika si rahisi. Ni Mungu tu.
Ukisikia tu hapa Amerika mtu ako na nyumba, watu wenye wako hapa wanajua.
Tuombe. Kujenga naye ni process, ni pesa.
Hapa ni process. Upate mtu shamba yake, kujenga yake. Unajua ukikuja hapa upate Africa wenye wamekaa hapa wameishi, huwa wanakutia moyo na wanakuambia sana. Juu wanasema unajua watu wakiongea kwa media saa zingine vitu hawaezi elewa.
Watu wa mbali, watu wa Kenya hawezi jua maisha hapa penye iko.
Watu wajui wakiona mbo mtu ako US.
Right.
Unajua maisha yetu tunaacha kwa mkono wa Mungu. Kila mtu apange tu polepole.
Kila kitu.
Tukiishi penye sahi tunakaa tunafurahia vile tuko, tena Mungu akitubariki tujenge, tena tutafurahi tu polepole maisha.
Yep. So tunapanga tu pole pole tu. Mungu asaidie. Unajua inafaa tufanye tu tuseme hatua kwa hatua. Tuanze mdogo mdogo, hatuwezi kujenga mara moja.
Mdogo mdogo,
But acha Mungu atusaidie.
Pole pole tu kila kitu.
So bas tukate video sasa.
Tutaunganisha.
Si ndio? Haya sawa, lakini tunawapenda sana, tunashukuru, naomba msubscribe.
So,
Bye.
Bye.